Ni moja kati ya ripoti ni kuhusiana na yale ambayo yamejiri kule katika taifa la Kenya, na ikionekana kwamba sasa kiongozi mkuu akasema kwamba yeye hahusiki na lolote na hana hatia katika lile.
Ndiyo. Nani anahusika?
Tuungane na mwenzetu kule, mchambuzi kule Mr. Agweyu Collins, ili naye pia tuungane naye tuweze kusema.
Ndio.
Agweyu, bila shaka mzima na ubuheri wa afya kutokea hapo Nairobi nchini Kenya.
Naam, nipo salama nashukuru. La Tanzania mwasemaji.
Tanzania ni salama kabisa. Weekend imekuwa na vipi Mr. Agweyu? Agweyu, kauli ya rais ambayo ameizungumza ya kwamba sina hatia kwa yale ambayo yamejitokeza hasa pamoja na vifo. Hii imekaa katika mlengo wa namna gani hasa kiujumla kwa jicho lako la kiuchambuzi?
La kwanza ambalo tunafaa tuzingatie ni kwamba maandamano yalipotendeka nchini Kenya wiki iliyopita na wiki ile ingine, baadhi ya waandamanaji waliweza kupoteza maisha yao kwa mikono ya polisi, na wengi wa waandamanaji ambao walipoteza maisha yao, wengi wao walikuwa hawana silaha yoyote, bali polisi waliweza kutumia nguvu kupitia kiasi. Kauli ya Bwana William Ruto kwamba polisi waliweza kutekeleza kazi yao vile inafaa na kwamba yeye kama rais haoni tatizo lolote lile ambalo liliweza kutokea, ina maana kwamba Bwana William Ruto ni kiongozi ambaye kwa kiwango fulani anakosa utu na ni kiongozi ambaye hana utu. Kwa nini? La kwanza ni kwamba tuliweza kumwona Bwana William Ruto siku ya jana alipojitokeza katika vyombo vya habari na kusema waziwazi kwamba Kenya imeweza kupoteza mali mingi sana, lakini Bwana William Ruto alipojitokeza hakuzingatia kwamba kuna baadhi ya waandamanaji ikiwamo watoto wadogo walio chini ya miaka 12 ambao wameweza kupoteza maisha yao. Hii inaonyesha kwamba rais wa Kenya alipofika ni kiongozi ambaye ameweza kupoteza utu na ni kiongozi ambaye anaweka malengo yake mbele ya maisha ya binadamu na mbele ya misingi na maendeleo ya nchi. Naam.
Agweyu, bajeti ambayo moja kwa moja ilikuwa ipitishwe nchini Kenya, Rais William Ruto ilikuwa atie saini, ilikuwa imeshakubaliwa na IMF. Unadhani moja kwa moja deni la Kenya na IMF na hiki kilichotokea inaiweka wapi Kenya katika hichi kilichotokea, na IMF ilishabariki bajeti ile ambayo moja kwa moja ilipaswa tu iwekwe saini na Rais Ruto?
Tatizo la kwanza ambalo Wakenya wapo nalo hadi kwa sasa ni kwamba tunamuona Rais William Ruto ni kiongozi ambaye yeye kama kiongozi wa taifa hana nguvu ya kuiongoza nchi, bali kama vile IMF ndiyo ambayo inaongoza mambo ya nchi. Kwa nini? La kwanza ni kwamba ukiangalia bajeti ambayo kuna maneno tofauti tofauti ambayo yanaenda kinyume hata na sheria zingine za Kenya. Ikumbukwe kwamba kwa sababu ya IMF walitaka kuweka ushuru katika mashamba na walitaka kuweka ushuru katika bidhaa tofauti tofauti ambazo kwa kawaida haziwezi kuwekwa ushuru. IMF ni wafanyibiashara kama wale wengine na wanapata faida yao wakati ambapo inawatoza wananchi wake ushuru na kuweza kulipa madeni yao. Kwa sasa Wakenya ambao wanajitokeza barabarani wanasema kwamba William Ruto anafaa kujiuzulu kwa sababu badala ya yeye kama kiongozi wa nchi kuhakikisha kwamba bajeti za nchi na masuala ya nchi yanashughulikiwa kindani, yeye ameweza kuenda katika nchi ya kimataifa kama vile nchi ya Marekani na kujihusisha na mambo tofauti tofauti kama vile kukubaliana na IMF, kuendeleza mambo ambayo ni kinyume na maadili ya Wakenya. Kwa sasa ukiangalia ushuru wa Kenya ulikuwa unaongezwa, lakini Mkenya wa kawaida hangefaidika na lolote lile, kwa sababu yote hayo yalikuwa sababu ya matakwa ya IMF.
Kwa sasa tunaweza kusema kwamba kwa sababu ya IMF ndiyo maana Wakenya wamejitokeza barabarani. Naam.
Agweyu, unadhani moja kwa moja tunapokuja katika haki za binadamu, IMF kwa namna gani ilibidi izingatie haki za binadamu katika kuangalia mlundikano wa kodi ambazo moja kwa moja imesababisha moja kwa moja kuifanya serikali ya Kenya iweke katika bajeti hii ambayo imesababisha haya yote ambayo yamejitokeza? IMF ipoje katika kuangalia haki za binadamu na ikiwa inaitambua Kenya kwamba ni nchi ya namna gani katika bara la Afrika katika upande wa uchumi na hali za raia wake, kwa nini hapa ikuzingatia swala hili moja kwa moja na ikawa imezingatia zaidi maslahi yake?
La kwanza nikubalie nizungumze kama wakili.
Mhm.
Nami kama wakili nitasema bayana kwamba IMF haizingatii haki za kibinadamu. Tumeona kama Wakenya ni kwamba kabla bajeti haijaweza kupelekwa bungeni, kuna yale wajasusi waliweza kusema kwamba bajeti ile ingeweza kuleta tatizo katika nchi ya Kenya. La pili ni kwamba IMF yenyewe ilitarajia kwamba bajeti ambayo ingeweza kuleta tatizo, na baadhi ya tatizo ambayo itaweza kutokea ni kwamba baadhi ya wananchi wanaweza kupoteza maisha yao. Lakini ni lipi haswa ambalo lilitendeka? Kile ambacho kilitendeka ni kwamba waliweza kutumia nguvu na kifua kuhakikisha kwamba wamezingatia matakwa yao bila kuzingatia haki ya mwananchi wa Kenya. Hata maandamano hayo yalipoanza na wananchi wa Kenya wakaweza kupoteza maisha yao, iko bayana kwamba IMF iliweza kusukuma serikali ya Kenya iendelee na mipango yake ya kupitisha bajeti hiyo, kwa sababu kwa upande wao kupita kwa bajeti na kupata hela zao ni muhimu sana kuliko haki za mwananchi wa Kenya. Kwa upande wetu kama Wakenya, na nikizungumza kama Mkenya na wakili, nitasema kwamba IMF haizingatii haki na masuala ya mwananchi, bali ina ubinafsi. Na kwa sasa wananchi wa Kenya wameweza kupoteza maisha yao kwa sababu ya IMF na kiburi cha rais wa taifa wa Kenya. Naam.
Kuna lipi la kujifunza kwa wananchi wa mataifa mengine barani Afrika inapofikia hatua katika wanapokopa katika mashirika ya fedha duniani ambayo yanazingatia zaidi kama ulivyogusia hapo maslahi yao zaidi kuliko hali za nchi husika ambazo wanazikopesha muda mwingine pale wanapotaka pesa zao zirudi. Kuna lipi la kujifunza kutokea Kenya? Tunaona moja kwa moja mataifa mengine yana utitiri na wingi wa kodi na ushuru mwingi kabisa, pengine wanadaiwa pesa nyingi kuliko ambazo Kenya imetajwa kudaiwa katika madeni yake ya nje, lakini bado nchi hizo zimekaa, wametulia wananchi wake, tofauti na Kenya ilivyofanya. Unadhania kuna lipi la kujifunza kutokana na kile ambacho kimejitokeza Kenya?
La kwanza, mataifa mengine yanafaa yajifunze kwamba ni vyema wao kuishi kwa kimombo tutasema living within their means, wasiweze kutegemea mikopo ili kuendeleza nchi. La pili ambalo tunafaa kuzingatia ni kwamba mataifa mengine yanafaa kuzingatia masuala ya nchi kwanza, kwa sababu mifumo kama ya IMF kwao masuala ya nchi, maisha ya binadamu, uchumi wa nchi kwao sio muhimu. Cha muhimu kwao ni zile hela ambazo watapata kutoka kwa mataifa ambayo wanaweza kuyapa madeni. Kwa sasa Kenya ipo katika nafasi hii kwa sababu kiongozi wetu alikuwa na ile tamaa ya kuendeleza nchi bila kuzingatia ukuaji wa nchi hatua kwa hatua. Mataifa mengine inafaa yaweze kuzingatia ukuaji wa nchi hatua kwa hatua, na la pili ni kwamba wasiweze kuweka imani yao katika mifumo kama ile ya IMF, kwa sababu upande wao, ingawa kiongozi anaweza kuwa na yale matumaini ya kuendeleza nchi, upande wa IMF cha muhimu kwao ni zile faida ambazo watatengeneza. Na katika nchi za Afrika itakuwa vyema sana kama viongozi wataweza kujituma na kuhakikisha kwamba wameweza kumaliza ufisadi na mambo mengine, ili wasiweze kujipeleka katika yale mifumo kama ya IMF, kukopa madeni ambayo inafanya wananchi wa mataifa hizi kuwa watumwa. Kwa sasa tutasema kwamba kama haingekuwa Wakenya kujitokeza barabarani, basi nchi ya Kenya ingeweza kuwa watumwa wa IMF.
Kwa sasa watu wameweza kupoteza maisha yao, na kile ambacho kinaweza kusitikisha Wakenya kabisa ni kwamba rais ameweza kujitokeza katika mitandao na pia katika vyombo vya habari, na hadi kwa sasa hajaweza kutoa kauli yoyote ile ya kuonyesha kwamba anaomboleza na wale ambao wameweza kupoteza maisha yao. Kwa upande wa rais wa Kenya, kile ambacho ni muhimu ni kwamba anasema usalama wa Kenya ni muhimu, na la pili anasema kwamba mali ya Wakenya imeweza kupotea. Upande wake, kwa sababu ya IMF, maisha ya wananchi sio muhimu kuliko fedha ambazo zimeweza kupotea. Hivyo kwa mataifa ambayo yanajipeleka katika mifumo ya IMF yaweze kujua kwamba wanajipeleka katika utumwa mamboleo ambao kujitoa ndani utakuwa vigumu sana. Naam.
So, Mr. Agweyu Collins, tukushukuru sana, asante kwa kuungana nasi kutokea hapo Nairobi nchini Kenya.
Karibu sana wasalimu wa Tanzania.
Asante sana Mr. Agweyu Collins, mchambuzi kule nchini Kenya, kadhalika pia huyu ni wakili, pia ni mwanasheria kutokea kule katika taifa la Kenya, makazi yake akiwa ni Nairobi pale jijini Nairobi. Tumezungumza naye na ametoa pia mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho hasa tumekijadili na akizungumza hasa kwa kina.
Vuta.